Unajua naweza kupeleka mpaka wewe hospitali wewe. Unajua naweza kupeleka mpaka wewe hospitali.
Hebu mami, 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 achia hapo.
Unajua naweza kupeleka mpaka hospitali.
Ona. Ah ah.
Ha?
Ona, tulia basi, tulia.
Cheki tulia, nitakutulia.
Hii ni madharau gani unanionyesha?
Tulia, tulia. Okay, achia hapo.
Cheki mimi nitambomoa.
Ili ibomoe.
Achia hapo.
Wewe nitambomoa.
Do it.
Amina, Amina.
Hebu niache wewe na hebu niache. Niona nioa.
Amina, achia hapo basi.
Niona nioa. Sasa waona ukisema penda Salome unaona vitaniuma sana, sio? Ha?
Hizi ni nini?
Kama ulikuwa na mwanamke mwingine singekuwa umeniambia. Kama ulikuwa hutaki kunioa singekuwa umeniambia. Ha? Yaani Salome asinikwaze. Salome anikwaze mpaka nyumbani, sema sasa kwa interview. Anikwaze kila mahali. Mliniaibisha Salome, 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 Salome. Tena hapa tena bado mnaniaibisha. Unafikiri nasikia vizuri ama ni kwa sababu nawaongelesha tu mnaona sisikii vibaya? Si ndio? Mbona hukuniambia?
Sikukwambia sababu gani wajua?
Loyalty, loyalty, loyalty. Loyalty, loyalty, loyalty. Loyalty, loyalty, loyalty.
Hello guys, it's your boy Official Flexis and we are back again with a new video. And still guys, we are following this story ya Salome, Amina and Ahmed. And yesterday, kwa hiyo previous episode, you saw Ahmed akisema his brother knew everything. But before we get into that, nataka ni introduce watu ambao wako kwa show leo, starting on my left to the right. Mambo mami?
Poa.
Kofiti?
Niko fiti.
Kofiti? Kofiti?
Niko sawa.
Bro, mambo.
Poa poa.
Sasa huyu anajulikana kama Amina, watu wanamjua. Naomba tu ujitambulishe pia watu wakujue.
Au mi kwa majina naitwa Ali.
Ali.
Haya, Ali. Yeah.
So Ali, najua Kenya tunaongelea leo uko blank kabisa. Nataka tu Ali utuambie unajuana na Ahmed kiaje?
Oh, Ahmed. Ahmed ni mdogo wangu.
Mdogo wako ni kumaanisha nini? Unajua sasa kuna watu hatujui Kiswahili.
Ahmed is my brother, my younger brother.
Yeah. Younger brother.
Tumelelewa na yeye, tumesoma pamoja, mpaka sasa hivi tumefikia hapa.
Yeah. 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 So na huyu unamjua?
Wewe unamjua Amina.
Yeah. Amina. Amina huyu jamaa unamjua?
Namjua. Shemeji yangu.
Shemeji yako. So bro, nataka tu wewe ndio utatupea ukweli hapo. Unajua Ahmed kuna cases kidogo zinamfuatafuata kidogo kidogo tu, lakini mtu atatuweka sawa ni wewe. Unaona? Huyu Amina unamjua kama nani? Tuelezee tu kinaga ubaga, sako kwa bako, tuelewe Amina ni nani kwa familia yenu.
Mi nachojua Amina ni demu wa bro wangu, ni Shemela, ni mke wa Ahmed. Yeah.
So kila kitu familia inajua mke wake ni huyu dem.
Kila mtu, hata majirani pia.
Yeah. Sasa mami, kwa hivyo una uhakika, I mean una haki ya kusema Ahmed ni bwanako?
Ahmed si mume wangu. Kwanza hajanioa. Pili amenikataa. Si mume wangu.
Hebu mwambie kwa nini amekukataa.
Wewe wajua kwa nini Ahmed amenikataa?
Ndio unaambia sasa hivi, unaambia sijui.
Alafu mbona shemegi umuongo? Ha? After everything shemegi weza nidanganya tu hivi hivi ukiona, si ndio?
Okay, bro, Ali, did you know anything aside from Ahmed kuwa na Amina? Did you know anything about your brother? He's a young brother, hawezi kuficha wewe chochote, wewe ni mkubwa wake.
Mi ninachojua ni Amina. So kama kungekuwa na issue ingine angenielezea.
Mbona aliwadanganya kweupe?
Na
Kweupe mchana, hata giza lijafika wadanganya. Si mtu mzima lakini wewe.
Shemeji yako unamtolea macho hivyo.
Imebidi huyu ni rafiki yangu, acha kwa shemegi yangu, ni rafiki yangu kabisa. Alafu sasa yuko busy hapa yanidanganya.
Mchana kweupe. Ali.
So nimekudanganya nini yani?
Hivi hujui Ahmed ana mwanamke mwingine wewe? Nidanganye. Nidanganye?
Mwanamke gani huyo ambao simjui mimi? Mimi nakujua wewe tu.
Ahmed mwenyewe kutamka na mdomo wake kuwa alikwambia kila kitu, yuatembea na kinyago gani sijui Salome sijui nini. Alafu kwa hapa macho makavu wanidanganya.
Salome ni nani?
Wamchukuliaje lakini wewe? Na kafala sana, si ndio?
Salome ni nani? Mimi simjui Salome. Labda yeye mwenyewe ndio yamjua Salome, lakini mimi simjui Salome.
Lakini Ahmed mwenyewe alisema, "I told my brother everything." Hata anasema kama wazazi watakuja kusema nini chochote, aliongea na brother yake mkubwa. Na alikuwa anamwambia huyu,
Sasa ni bro code ndo unashikilia ama ni nini?
unajua mweke wazi, hapa hivi tunacheza na hisia. Huyu ni binadamu, ni mtoto wa mtu huyu pia. Na hata kama Ahmed ni brother yako, tunajua damu nzito kuliko maji. Lakini mwisho wa siku tukiishi kwa ukweli itakuwa bora kuliko tudanganyane tufurahishane, si ndio? Tuambie tu bro kama Ahmed ashai kuambia chochote.
Okay, kwanza nataka nijue Ahmed aliambia nini? Alikwambia nini Ahmed?
Nyinyi ndio mwafanya wanaume wengine wanaambiwa wako na tabia mbaya. Wanaume ni maumbwa. Wanaume sijui tabia kama hizi Ali. Za kudanganya peupe. Sasa wamtetea nini? Nikuonyeshe.
Nionyeshe.
Okay,
Basi can you just
acha niulize hii swali bro. Wakati mliketi kama familia mkakubaliana kuwa Amina ndio mke mtarajiwa wa Ahmed. Ahmed alikubaliana kuwa atakuwa mke wake, huyu atakuwa mke wake.
Sasa nimeanza kuona kwa nini ana hasira.
Sasa nimeanza kuona kwa nini ana hasira.
Sawa? Okay. Mimi leo nitamweka wazi. Sawa? Sababu iko hivi Amina. Chenye tunachoongea ni ukweli. Ahmed ako na msichana anaitwa Salome. Na hiyo ni kitu aliniambia. That's why umeona sasa anakulenga, anakupeleka huku na huku, lakini mimi sikutaka kuambia haraka sababu niliogopa unaweza kuchukua uamuzi mbaya, ukafanya kitu kibaya. Ndio maana nilikuwa nacheza chini kwanza.
Kwa hiyo ulikuwa ngoja anioe, anizalishe wa kwanza, nizalishe wa pili, wa tatu, ndio niambie shemegi, basi unajua mume wako ana.
Haingefikia huko. Ungejua tu, lakini nilikuwa na taratibu zangu. Sikutaka iwe mambo ya vita, mdungane visu, huku na huku, mpelekane polisi.
Acha nikwambie, of all the people, I'm so disappointed in you. Very disappointed.
Bro, mbona hukuamua tu kumwambia? Kwa sababu kani anasema wewe ni zaidi ya shemeji yake, wewe ni rafiki yake, kumaanisha ni mtu anaweza kuambia mambo yake ya ndani, na sometimes wewe pia unamwambia mambo yako ya ndani. Kwa nini tu kufungua roho umwambie bro?
Ilikuwa mimi mwenyewe pia nilivyoambiwa, mimi pia nilishtuka. Ushaona? Nilishtuka, ndio maanake sikutaka kumwambia hiyo haraka, lakini ilikuwa nitamwambia. So chenye naweza sema sahi, nilikosea kama shemeji yangu.
Mbona
Na niulize bro, nyinyi kama familia leo tukamweka hapo Salome, tumweke Amina hapa hivi, Wewe utaenda na nani? Wewe utasema nani ndio unaweza taka ajumuike na nyinyi muitwe familia moja?
Mi ningesema Amina kwa sababu Amina ndo tunamjua.
Siseme Amina kwa sababu Amina yuko hapa.
Sababu Amina tunamjua. Mimi Salome sikuwa namjua. Hata sijui sura yake akaaje. Nilifanya kuelezea watu, sijui tabia zake zikoje. Lakini Amina ni mtu mwenye tumegrow naye. So tunamjua nje na ndani.
Sasa ungechagua Amina lakini ukaamua tu kunidanganya. Hiyo miaka yote uko tu hapo unanidanganya. Unaniangalia kabisa kwa sura unanidanganya. Mbona lakini nyinyi wanaume mko hivyo? Shem. Mimi si mrembo.
Wewe ni mrembo sana.
Sasa
Okay. Wewe tu bado kama bro, unajua unaongea kama familia nzima, eh? Wewe ni kama familia, yani una acha tuseme usemi wako ni thibitisho la kenye familia inaweza kuwa inafikiria. Ahmed jana amesema ndoa yake na Salome, I mean ndoa yake na Amina ni cha
wewe naye pia utakunitibua Salome Salome kitu gani?
Sorry, pole, pole, pole.
Nitakuachia interview yako mimi.
Pole. Ndoa ya Amina na Ahmed ni ya kulazimishwa. Hivyo ndo Ahmed alitamka na kinywa chake mwenyewe. Niulize bro, huyu ni bro wako. Wakati mipango yote ya harusi inapangwa, kila kitu kinapangwa, did he ever say hapendi huyu dem?
Yeah, alisema.
Mbona kumwambia?
La, kitu kama hiyo singeweza kumwambia. Lakini Ahmed alitamka kwa kinywa chake mwenyewe. Ushaona? Sasa sijui sababu gani alisema hivyo.
Na labda ikiwa basi atamuoa Salome, nyinyi kama familia atakuwa amevunja heshima ama mtaisupport tu kwa sababu wewe ni bro mkubwa. Unajua sasa sauti yako ni kama ya mzazi. Baba kesho akikosekana, wewe ndio utakuwa baba.
Na ukubwa wake wote nakuona hapa.
Hiyo si unajua binadamu hubadilika. Lakini chenye naweza sema, brother hakufanya kitu poa. Ushaona? So itakuwa na shida shida. Hata tukija tukikubali ita take time. Yeah.
Ali, acha tu hapa tuambiane ukweli, eh? Amina ni Muislamu, Salome ni Mkristo. Wewe ni ndugu mkubwa na kesho kama baba hatakuweko, wewe ndio utakuwa sauti ya familia. Nyinyi kama familia mtakubali Mkristo kwa boma?
Hiyo Kiislamu haiwezi kubalika.
Na wewe mwenyewe umechukua hatua gani labda kumshauri ndugu yako? Kwa hii time yote unajua anakatiana na Mkristo na Muislamu anamgoja nyumbani.
Nimeongea.
Waongea ongea kitu gani wewe?
Nimeongea.
Waongea nini? Ha, ni Mkristo. Ha, dini yetu haikubali. Oh, sijui sijui. Mbona ukamruhusu amuoe ama amchukue ama ampende ama nikatae? Mbona ulimruhusu? Mbona hukuniambia? Alafu ngoja kwanza, ngoja mimi siwaelewi. Tuko hapa kuongea kuhusu mimi ama tuko hapa kuongea kuhusu Salome?
Okay, Amina, unajua
Usiniamini na mimi kwa heri.
Amina, ona, kaa chini. Kaa chini. Kaa hapa mami.
Nishike.
Okay. Unajua mami, apart from labda kufanya hii interview, lazima tueleweshe watu vitu vingine. Unajua? Sasa kuongelea Salome hapa si kitu ya kukukwaza wewe. Hatuna nia yote ya kukukwaza.
Yaani Salome asinikwaze. Salome anikwaze mpaka nyumbani, sema sasa kwa interview. Anikwaze kila mahali. Mliniaibisha Salome, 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 Salome. Tena hapa tena bado mnaniaibisha. Unafikiri nasikia vizuri ama ni kwa sababu nawaongelesha tu mnaona sisikii vibaya? Si ndio?
Okay, pole. Pole. Angalia tu kamera, ambia Ahmed kitu.
Sasa nimwambie nini?
Si ni mume wako?
Akwende huko asinisumbue naye kichwa.
Njoo, njoo.
Niache bwana, si niache. Nini sasa?
Sasa tulia nikwambie.
Nitulizwe na nini mimi?
Tulia nikwambie, si mimi ndo nimekushika mkono. Unajua ile time.
Wasemaje? Niachilie.
Ile time saa nimekuachilia.
Niachilie.
Sikutaka uendelee kuumia, lakini Ahmed nilijua kuna msichana mwingine.
Mbona hukuniambia?
Sikukwambia sababu gani unajua? Kwa sababu mimi nakuona wewe ni msichana mzuri, wewe uko na tabia nzuri.
Aha.
Alafu nikaona